Katika kata yetu ya Kibaigwa. Mheshimiwa Rais, naomba ubebe changamoto zetu. Changamoto ya kwanza, Kibaigwa ni mji wa kibiashara, ni kitivo cha biashara. Tuna tatizo la umeme, umeme hautoshelezi. Umeme unakatika katika mara kwa mara. Hapa kuna idadi kubwa sana ya viwanda, lakini unakuta baadhi ya viwanda havifanyi kazi, wanasema kuna low voltage. Hivyo Mheshimiwa Rais, naomba hili la umeme ulichukue. Hata hivyo, Kibaigwa bado nusu ya wakazi wa Kibaigwa hawapati huduma ya umeme, nusu ndo wanapata huduma ya umeme. Hilo la kwanza, Mheshimiwa Rais. La pili, Kibaigwa ni sehemu ya biashara. Barabara ndo kitivo cha biashara za Kibaigwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, naomba hili ulibebe. Tuna reserve hii ya barabara hapa, tunaomba utitanulie maegesho ya barabara yetu hii ili tupate parking, tuwe tunapata malori. Tukipata malori yakisimama hapa, mama ntilie watafanya biashara, wenye huduma za barabarani hapa watafanya biashara. Kwa kifupi, tutastimulate biashara katika kata yetu. Hilo ni la pili mamangu. Mheshimiwa Rais, naomba ulichukue na ulifanyie kazi, tunajua uwezo unao. Hayo mawili Mheshimiwa Rais, naomba nisikutwishe mzigo mzito, naomba kwanza uanze na hayo mawili, mengine yupo baba yetu Ndugai atayamaliza. Nashukuru sana.
Kibaigwa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa. Kwanza nishukuru kwa mapokezi makubwa sana Kibaigwa. Nilijua nitasimama hapa na nilitaka nisimame. Siku zote nimekuwa nikipita tu Kibaigwa toka nikiwa makamu wa rais mpaka safari zangu za karibuni hapa. Lakini leo nikasema naenda Morogoro kwa magari, lazima nisimame Kibaigwa. Nizungumze kidogo na watu wa Kibaigwa, nisikie changamoto walizonazo, alafu tuone tunakwenda vipi. Lakini Kibaigwa nataka niwapongeze kwa kupata mbunge Ndugai. Kibaigwa hongereni sana, mmetoa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumemlealea akiwa naibu, sasa ni spika kamili. Kwa hiyo tunawapongeza sana watu wa Kibaigwa. Na kwa heshima hiyo hiyo ndio maana Mheshimiwa Spika hapa ameongea kwa kujiamini kabisa mafedha ambayo tunampa kuleta maendeleo ndani ya jimbo. Nataka niwaahidi kwamba tutaendelea kummiminia mafedha kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Kibaigwa. Sasa kuhusiana na changamoto mbili nilizopewa, la kwanza la maegesho, nataka niwaambie kama nilivyoombwa na libeba, tafanya kazi pamoja na wizara husika, lakini na halmashauri ya eneo hili, na tuone nini tunaweza tukafanya kuweka eneo kubwa la maegesho. Nina taarifa kwamba halmashauri wameanza kufanyia kazi eneo la maegesho la malori na kwamba wanahitaji fedha kidogo msukumo ili wamalizie hilo eneo. Kwa hiyo pamoja na eneo hilo ambalo linahitaji milioni 84 kutoka halmashauri na serikalini, tutaangalia nini cha kufanya katika eneo hili, kwa sababu ni kweli lazima malori yakae pembeni, gari zipite vizuri na biashara ziendelee. Kwa hiyo tutaangalia nini cha kufanya kwenye eneo hili. Lakini la pili, swala la umeme. Naelewa kwamba umeme unaofika Kibaigwa ni ule uliotoka Morogoro, na kutokana na safari ndefu hii umeme umefika ukiwa hauna nguvu kubwa. Kwa hiyo la kufanya hapa ni kujenga kituo cha kupozea umeme ili umeme upatikane kwa kiasi kikubwa. Sasa hili pamoja na mikulibeba, nitamuomba Mheshimiwa Spika naye alibebe, tumkamate waziri mwenye sekta ili aje alifanyie kazi hilo hapa Kibaigwa. Na nadhani halitachukua muda mrefu sana, nadhani itawezekana kwa sababu hakuna lisilowezekana.
Kwa hiyo ndugu zangu, hayo mawili nayabeba na mimi na Mheshimiwa Spika tutakwenda kuyafanyia kazi. Vinginevyo niseme tu ndugu zangu kwamba nimetizama hapa, ninawaona wameziba midomo na pua ni kidogo sana. Nataka niwaambie tuchukue tahadhari zote dhidi ya maradhi ya korona. Hili wimbi la tatu liko kwenye nchi na hakuna la kuficha. Tayari tuna wagonjwa kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na mikoa mingine. Hata Dodoma kwa kiasi kidogo sana, lakini wapo. Kwa hiyo niwaombe sana, chukueni hadhari zinazotakiwa. Yale yote yanosemwa na mabwana afya, ili wimbi la tatu hili ambalo linapukutisha huko kwa wenzetu lisije kupukutisha hapa kwetu. Niwaombe sana tuchukue hadhari, kwa sababu gonjwa hili likianza kutuangusha linakuwa halina kusimama, linapukutisha tu. Kwa hiyo tujikinge na balaa hiyo. La pili, ndugu zangu Kibaigwa, nyinyi ni wafanya biashara. Kuna wafanya biashara wakubwa, wadogo, mama lishe, baba lishe na wengine wa aina hiyo. Niwaombe sana, fateni sheria na kanuni zinazowekwa na halmashauri. Sisi serikali tunajitahidi sana kuwabeba ndugu zangu. Sisi ni marafiki sana wa wafanya biashara, wajasiriamali wadogo wadogo. Tunafanya kila tunaloweza ili maisha yenu yaende vizuri. Lakini nawaomba sana, fuateni zile sheria na kanuni ambazo zinawekwa na halmashauri ili muweze kwenda vizuri. Naloweza kuambia mimi ni kwamba naambiwa nigeuke wengine wanione, si ndio? Kibaigwa oye! Nilikuwa natilia mkazo suala la kufata kanuni na sheria zinazowekwa na serikali, lakini pia na halmashauri. Jengine la mwisho ndugu zangu ni kuweka ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Tukiwa salama, tumetulia, biashara zitafanyika, mambo yote yatakwenda, na serikali yenu tutapata fursa nzuri ya kupanga maendeleo ya nchi. Kwa hiyo niwaombe sana, kila mmoja awe mlinzi wa wenziwe. Kila mmoja atizame kwenye eneo lake kunatokea nini. Niombe sana mjitahidi kuweka ulinzi na usalama. Anayeingia na mambo yasiyofaa mumseme mara moja, tuweke sawa, mambo yaendelee. Sawa ndugu zangu. Jengine nililolipata ambalo diwani hakusema ni migogoro ya ardhi. Nimeambiwa na taarifa baadhi ya viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi aidha wanauza au wanakodisha maeneo bila kufanya mashauriano na wananchi. Sasa niwaambie tu, kwenye migogoro ya ardhi tutaleta waziri muhusika au naibu waziri aje kuwasikiliza, alafu migogoro iliyokuwepo tuweze kuiondosha. Hatutaki kuona jimbo la Mheshimiwa Spika wetu linakuwa na migogoro ya aina hiyo.